Mimi nataka niwahakikishie, nyinyi mkifanya kazi ya kanisa, sisi tutafanya hii kazi nyingine. Nyinyi mkituhubiria kwenda mbinguni, yenye mmekuwa mkituhubiria kuanzia kitambo kusema Yesu anarudi, na sisi tunaongojea Yesu anarudi, hatujalalamika hata siku moja, hatujui saa wala siku, lakini kuanzia nizaliwa wanasema Yesu anarudi. Pia wakati sisi tunafanya yetu hapa chini, mtu support, ndio tusapotiane. Mbinguni ni moja na Mungu ni moja, tushirikiane. Wakati tulianzisha kuunganisha makanisa hapa ilikuwa ngumu kidogo, lakini sasa hivi nafurahi kwa sababu tukienda kwa SDA makanisa zote wanakuja, tukija kwa ACK makanisa zote wanakuja. Mimi nataka niseme pongezi sana, kwa maana hiyo ni barabara nzuri na kuonesha taratibu ya kwenda mbinguni. Unajua Bishop Kamure, sisi tulikuwa na wasiwasi pia kidogo, au heshima alikuwa anauliza, hii kanisa umetuambia tukuje na ni ya ACK, sasa itakuwaje? Na tuliona kulikuwa na maneno kidogo. Nikamwambia hapana, hata ule Bishop Elizabeth ni muungwana. Ni sisi ndio tunakoseanga kanisa. Sisi tunaongea kanisa, tunaongea maneno mingi ya siasa. So nataka niwahakikishie kama msikuwe na wasiwasi. Leo kuna mtu anaongea siasa, tunaongea maneno ya kwenda mbinguni na kujenga kanisa, na tukiongea siasa ni maneno ya sha. Tukiongea siasa ni maneno tu mzuri mzuri, hakuna maneno ile baya ila kusema fulani. Hata maneno ya Wamunyoro mtu asijaribu kuongea hapa. Maneno ya nani mtu asijaribu kuongea hapa. Ukisimama kwa hii madhabahu hubiri kidogo na useme vile kanisa linajengwa na maneno yaende mbele. Sio namna hiyo. Ndio hata sisi tuko na nafasi ya kwenda mbinguni.